Madini ya zebaki, ukipenda mercury, inayotumika katika uchakataji wa dhahabu kaunti ya Migori yamekuwa hatari kwa afya binadamu, vilevile yakichafua maji na hata mazingira.
Utafiti umeonyesha haja ya serikali kufanya hima na kudhibiti changamoto hii ambayo imeleta masaibu makubwa ya kiafya kwa wachimbaji migodi wadogo, hasa wanawake eneo la Migori wanaochuma riziki kukidhi mahitaji ya angalau asilimia 40 ya watu katika kaunti hiyo.
Mwanahabari wetu Laban Shabana alikunjua jamvi la NTV Wikendi Ijumaa hii.
Uchimbaji dhahabu katika kaunti ya Migori ni mojawapo ya vitega uchumi vikuu kwa zaidi ya watu 150,000 eneo hilo. Ila sasa kuna uchafuzi wa madini ya zebaki, yaani mercury, ambayo baadaye huchafua maji, udongo na hewa. Madhara yake ni makubwa tu. Hii imefanya dhahabu kuwa chanzo cha masaibu ya kiafya kwa umma.
Kile ambacho kinaniwasha ni kwamba imepatikana ya kwamba tuko na mercury kwa mwili yetu.
I got a child who was very stagnant, who had the stagnant growth. You know, she was very short. And after 1 year and a half, he passed away. He was diagnosed, and it was found that it is because of that mercury, because it was found in my body.
Katika viwango vya chini vya uchimbaji dhahabu, zebaki huchanganywa na mgodi unaosheheni dhahabu. Aghalabu wanaume huchimba madini haya huku wanawake wakijihusisha na uoshaji wa mgodi kupata dhahabu. Afya zao zimo mashakani kutokana na kuchana zebaki muda mrefu. Athari ya kiafya ni kama vile ugonjwa wa figo, kupotea kwa uwezo wa kuona na uthabiti. Hatari kabisa ni kusababisha kupotea kwa fahamu ama kifo.
Mbeleni huko nilikuwa nikiona vizuri sana, saa hii siwezi nikasoma hata Biblia kwa macho yangu bila kuvaa miwani. Niko too weak na kwa joints zinakuwa too weak.
Mtafiti Nashon Adero amehusika katika kushughulikia hitaji la dharura la kukabili matatizo ya kiafya na jinsia katika sekta ya madini na dhahabu eneo la Migori. Hii ni kupitia utafiti unaoitwa Zana za Sumu, mfumo wa ekolojia wenye sumu na dhuluma ya kijinsia. Utafiti huu wa nyanjani wa wakfu wa Friedrich Naumann unavumbua kiwango cha kuajabisha cha uchafuzi unaosababishwa na zebaki.
There's love-hate relationship between the communities and mining itself, because we have been talking of the paradox of poverty amidst plenty.
Moja ya mapendekezo ni haja ya kuwapa wachimba migodi wanawake zana za kujikinga, mafunzo na fursa za uongozi.
Gold mining, in terms of the effect on health and environment, with the use of mercury, is reversing the gains and long-term gains that we should expect from inclusive economic empowerment.
Wanawake hawa wanataka suluhu kwa matatizo yao. Wanaamini suluhu ipo karibu nao iwapo serikali itawajibika ipasavyo. Laban Shaban, NTV.
Juma Adero, who is a lecturer at